Hi guys, karibuni sana katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike video na pia kushare na wenzako. Na kama unasumbuka kupika keki za kupasuka, basi hii video inakuhusu. Angalia hadi mwisho. Hapa niko na siagi na nimetumia kikombe kimoja. Siagi unaweza tumia Blue Band ama margarine, na nitachapa kutumia hand mixer. Kama una hand mixer sio lazima, unaweza kutumia mchapo ama mwiko ama ile serving spoon. Bora tu ilainike vizuri. Pia pishi hili ni kama la donasi ya, lakini hili ni la half cake. Baada ya hapo nitaweka sukari. Sukari pia nimeweka kikombe kimoja kasoro robo. Ya, nitachanganya mpaka itakapochanganyikana vizuri. Na kwa mahitaji yote hapa yanaweza kuwa yananipiga chenga, lakini nitaweka kwa description box, kwa hivyo usisahau kuangalia hapo. Nitachanganya mpaka itakapobadilika rangi, mpaka itakapokuwa nyeupe na itakapokuwa nzito kiasi cha kuwa nikishika na kijiko haianguki chini. Mchanganyiko wangu uko tayari kama hivyo, na nitaweka mayai. Mayai inategemea na ukubwa wa yai lako, maana mayai makubwa huwa yako na maji mengi kuliko mayai madogo. Kwa hivyo kama mayai yako ni makubwa, tumia mawili. Kama ni madogo, tumia matatu. Nitawachanganya vizuri kama mnavyoona, kama hivyo. Mchanganyiko utakuwa ni kama umekatika, lakini hauna shida. Na kama mayai yako ni ya size, tumia matatu. Poleni, kama ni ya size tumia matatu. Kama ni makubwa sana tumia mawili. Kama ni madogo tumia manne. Kuna vile viyai vidogo vidogo vile kama vya bata ama ni vya mayai ya kienyeji. Alafu nitaweka vanilla. Vanilla ninaweka kukata ile harufu ya mayai. Unaweza weka flavor yoyote, unaweza weka ya nazi, yoyote unayopenda, lakini mimi hupenda ya vanilla. Nitaweka kama kijiko kimoja kidogo cha chai, nitakoroga, alafu nitatumia unga wa self-raising. Kumbuka mapishi yangu yote ya half cake mimi hutumia huu unga. Na huu unga hauhitaji kuweka baking powder, hauhitaji hamira, hauhitaji baking soda. Hayo ni maswali mengi huulizwa kwenye hizo video zingine. Na nitaweka unga wangu mpaka nikichanganya mpaka utakapokuwa mgumu. Na nimeweka iliki ya kusaga, nimeweka kijiko kimoja kidogo pia. Unga nimetumia kilo 1 kasoro kikombe kimoja. Nitachanganya, nimeanza kutumia na kijiko, alafu nitageuza nitumie mkono. Nitachanganya vizuri. Nakumbuka unga wa half cake huwa haukandwi, unafanya tu kuchanganywa. Utachanganya vizuri, na ukiona kama unga wako umekuwa mgumu, utaweka maziwa kidogo. Mimi nimeweka tu kama vijiko viwili vitatu, na maziwa yenyewe yalikuwa ya vuguvugu. Narudia, ya vuguvugu, sio baridi na sio moto, maziwa ya vuguvugu. Unga wangu uko tayari kama mnavyoona. Nitaugawanya Maana ni mkubwa sana. Alafu pia pishi hili unaweza litumia kwa biashara. Kabla sijasahau, ni pishi zuri sana na nimepata feedback nyingi kwa wale wenye wanafanya half cake za biashara wanapata faida. Unga ni kama huo nimeufunika na hii karatasi ama cling film na nimeweka kwa freezer. Unaweza weka kwa fridge pia. Nimeweka usiku mzima. Sio lazima uweke usiku mzima, unaweza weka masaa 6, 4 hadi 6. Na baada ya hapo nitaanza kusukuma. Unga nimeweka kwa freezer ili iweze kutoa, ili half cake zangu ziweze kupasuka vizuri. Hii ni siri niliijulia juzi tu na nimeipenda sana. Kama mnavyoona unga wangu ni mgumu kusukuma, maana bado uko na ile baridi. Nitasukuma kama hivyo. Hapo nilikuwa nimeshasukuma mara ya kwanza, nimerudia ile mara ya pili maana nilikuwa na haraka. Na nitakata size ya half cake. Sitakata nono sana na sitakata nyembamba sana. Nitakata size ya half cake. Alafu pia size, kama unafanya biashara, size inategemea na kiasi cha pesa utakayouza. Kama utauza shilingi 10 ya Kenya, basi kata size ndogo. Kama utauza shilingi 15, kama utauza 20, hakikisha umekata size ya kuwa utapata faida. Na half cake hizi zinafura sana, kwa hivyo hakikisha umekata za size. Kama mnavyoona hapo nimeanza kuzipunguza, maana nilijua ni kubwa sana. Kama mnavyoona ziko tayari, na nitaenda kuweka mafuta ili niweze kuchoma. Mafuta ya half cake hayafai kuwa moto sana na hayafai kuwa baridi sana. Pia yanafaa kuwa ya vuguvugu. Alafu moto pia unafaa ule kuwa wa katikati. Usiwe moto wa juu sana na usiwe moto wa chini. Ukiwa moto wa juu basi zitageuka tu rangi lakini hazitaiva ndani. Na zikiwa moto wa chini zitanyonya mafuta na hazitakuwa tamu. Nitaweka kama mnavyoona, na usizirundike sana kwenye karai ili zipate nafasi ya kujigeuza na kufura vizuri. Pia guys, make sure umeshare hii video na wenzako, especially wale wa stay at home moms wenye hawana biashara ama kitu cha kufanya. Hii ni biashara nzuri inayowahusu. Wanaweza fanya na wakauzia watu kwa ploti asubuhi asubuhi hata jioni. Kama mnavyoona half cake zangu zimeanza kujigeuza, zingine zimeanza kujigeuza na zimeanza kupasuka kama mnavyoona. Sijazipasua na kisu, zinapasuka zenyewe. Nitazigeuza na nitaziacha tena ziive kwa upande mwingine kwa kama dakika 3 hadi dakika 5. Make sure moto wako ni wa chini. Na half cake zangu ziko tayari kama mnavyoona, nitazitoa na tayari kwa kuliwa ama kwa kuuzwa. Asanteni sana, I hope mmefaidika na bye.